Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Naitwa Wambura Range Sange. Hapa tumeamua kufanya hivyo kwa sababu maana abiria wetu wananchi kwanza wanapata shida. Na pia tena wanafunzi wakati wanatoka shuleni na wenyewe wanapata shida. Tumeamua kutengeneza ili tuwape msaada kwa muda mchache, kwa baada takribani hiyo nani daraja ikikamilika, basi na maji yakikatika, mafuriko yakikatika, basi tunaachana hii kazi, tunaenda sehemu nyingine. Abiria ni shilingi 500, hata pikipiki ikiwezekana ni 500 pia, lakini maji yakijaa zaidi kwa pikipiki ni shilingi 1000, kwa abiria ni 200 au 500. Kuna wataalamu wa kuogelea hapa wapo. Ikitokea dharura ya kutumbukia kwenye maji wanaokolewa. Tunaanza saa 12 asubuhi. Kama wakiopo wakilalamika kwamba ongezeni muda, basi tunafanya mpaka saa 6 usiku, basi tunafunga kazi tunaenda kulala. Kiufupi, maji yakiwa mengi hatuvushi. Na maji yakiwa mengi kama yamefika mfano, maana yanajaa mpaka kwenye kamba, yanaenda mpaka kwenye mchikichi. Hapo yakifika hapa hatuvushi. Hapa tulikaa tukafikiria na mwenzangu, tuko kikundi kama watu watano hivi, ila sasa wengine hawapo, mmoja wapo yuko pale juu. Kwa hiyo tulikaa tukafikiria kwamba sasa hapa wananchi wanateseka na pale nyumbani hivi vitu vilikuwepo, tufanyeje sasa ili tuweze kuokoa watu? Kama kuna uwezekano wa kufanya tufanye. Basi ndio tukafanya hivyo. Kweli Mungu ametusaidia tangia tuanze hii kazi, hakuna mtu yeyote aliyewahi kutumbukia kwenye maji huko. Shughuli inaenda vizuri na wananchi wana support. Hata serikali inakuja huku tunaongea nao, wanapanda, wanarudi. Hakuna kitu chochote kilichowahi kuharibika tangia tuanze kazi. Abiria anaingia hata na kilo 100 mchele hapa na anavuka, na madumu anaingia ya mafuta ya kula anaingia na madumu 10 humu, abiria wenyewe wanaingia watu 10 humu, wanaenda wanafika wanarudi. Nafikiri uzito wa mwisho hata watu 12 wanaenda bila tatizo. Mpaka watu 10 wanaenda bila tatizo. Na pikipiki hapa ni 2 tu mwisho na abiria wawili. Ikitokea kwamba ni mgonjwa hatumtozi hela. Tunampa ofa anaenda, kifikisha mgonjwa wake akirudi anaenda nyumbani kufanya mambo yake.
Niseme tu kwanza kwa jina naitwa Wilson Moses Molel, ni diwani wa kata hii ya Kivule ambako leo mmetembelea. Kata yetu ya Kivule ni miongoni mwa kata 36 zilizopo katika manispaa ya Ilala, na ni kata ambazo zilizoko pembezoni mwa mji. Ukitoka mjini mpaka ufike hapa kwa takriban kilomita kadhaa mpaka uje ufike hapa tuliko kupitia Banana. Sasa mmekuja mnauliza changamoto zilizoko katika eneo hili la daraja, nami nijibu kama ifuatavyo. Hapa darajani kama mnavyoona, tulikuwa na daraja ambalo lilikuwa limejengwa huko nyuma awali. Lakini mwaka 2014 kama nitakuwa niko vizuri, ilinyesha mvua moja kubwa. Iliponyesha mvua moja kubwa ikasababisha daraja lile likatitia upande mmoja, likabend. Kwa hiyo tukawa tunapita hivyo hivyo, tulijitahidi kutengeneza na jamaa wa veteran wakatengeneza tengeneza. Kila mwaka inapokaribia kunyesha mvua tunaweka mifuko. Tukawa tunatembea kwa kuombaomba Mungu tu, kwa kuombaomba kwa namna fulani. Lakini mwaka 2016 tukamleta mkuu wa mkoa hapa kutusaidia kama tutapata angalau tupate daraja la ambalo ni salama. Lakini baadaye tukakosa, ikashindikana kwa sababu 2016 haikuwa kwenye budget hilo daraja. Kwa hiyo ilishindikana kutengeneza kwa sababu ilikuwa kwenye budget. Wakati wa kuandaa budget 2017 18, mimi diwani na mheshimiwa mbunge wa jimbo langu la Ukonga Mheshimiwa Waitara, tukajitahidi kutafuta fedha kupitia kwenye mfuko wa Road Fund, mfuko wa barabara, tuingize budget ya daraja hili. Tulipoingiza tukafanikiwa kuingiza kwenye budget.
Na ikaingia kwenye budget. Sasa ilipokuja utekelezaji wa kwanza, utekelezaji wa daraja ikashindikanika kuanza mapema. Maana tulipaswa tuanze mapema mwezi wa 7. Kadri inavyoanza mwaka wa serikali mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7, tungeanza mapema ili kuepuka mvua. Lakini tulipokuwa tunaanza, serikali ikasimamisha utekelezaji wa miradi yote ya miundombinu kwa maana ya barabara na daraja isisimamiwe tena na halmashauri. Wakaunda chombo kinachoitwa TARURA. TARURA yeye ndio wakala wa barabara wa halmashauri nchi nzima. Sasa wakati wa kuunda ile TARURA, ile chombo ikachukua muda kuunda, kupata management yake. Ilichukua muda kwa sababu upate mameneja wa mikoa, wa wilaya, nchi nzima, ilikuwa ni utaratibu wa serikali. Kwa hiyo tulikuja kujikuta hapa kutekeleza utekelezaji wa mradi huu wa barabara, ikaja kutangazwa tenda mwishoni mwa mwaka. Alipopatikana mkandarasi wa kujenga daraja, akaanza mwanzoni mwa mwaka huu, tuseme mwezi wa pili. Alipoanza, ameanza kipindi ambacho mvua zimekaribia. Sasa alipoanza akaanza akavunja lile daraja la zamani, akatengeneza kivuko chake cha muda, lakini kile kivuko alichokitengeneza kikawa ni kidogo, hakitoshelezi kukidhi maji ya mto huu wa mto Mzinga. Huu mto Mzinga una maji mengi sana. Maji yake kutoka Kisarawe yanaenda mpaka kule mto, mfahamu kule Mbagala, ni maji mengi sana. Kwa hiyo kile kidiversion alichokijenga kidogo hakikuweza kutosheleza maji yote ya mto Mzinga. Kwa hiyo baadaye kilizolewa. Kesho yake siku hiyo hiyo tukamsimu mkandarasi ajenge kingine. Alipojenga mara ya pili yake nacho kikazolewa. Kikawa kimechukuliwa na nini? Na mvua. Sasa ikawa ni wakati mgumu. Tukaenda kamomba mkuu wa wilaya atusaidie tupate daraja lile la jeshi. Lile la jeshi. Mchakato wa kupata daraja la jeshi tukawa tumemuomba mkuu wa wilaya pamoja na katibu tarafa ambao ndio viongozi wanaohusika ngazi za juu. Wakaja siku ya pili yake, wakaja mwenyewe akafika hapa akaangalia adha iliyokuwepo kwa wananchi, akazungumza na wananchi, lakini pia akatuahidi kwamba angepatikana daraja la jeshi. Walikuja wanajeshi wakaja kupima pima hapa kama mnavyoona, wakapima hapa kidogo na baadaye akapima sehemu nyingine pale. Lakini kiukweli bahati mbaya hatukuweza kuona. Sasa sijajua changamoto nini, kwa sababu ilikuwa nao wakaombe, kwa sababu sio la serikali. Madaraja hayo sio ya serikali, ni ya jeshi, na inaweza kaenda pia ukakuta pengine hayapo, ukaambiwa subiri. Kwa hiyo mvua zikaendelea kunyesha. Sasa baada ya mvua kunyesha tukaomba basi kama imeshindikana kuweka kidiversion hapa ambacho kitakidhi magari kupita pamoja na wananchi, basi waturekebishie njia mbadala ambayo iko pale kutoka Mwembeni kuja kutokea Bomba Mbili, kutokea pale Hanam. Kiukweli walirekebisha ile njia na magari yakapita vizuri tu kama wiki moja, lakini mvua ilivyonyesha tena ile njia nayo iliharibika moja kwa moja. Maana yake ilitengenezwa tu kwa haraka haraka, kwa hiyo ni kwamba ilirekebishwa angalau tupite. Kwa hiyo haikukidhi mahitaji. Kwa hiyo ikawa imeharibika. Lakini mpaka tunavyozungumza hivi sasa wengi wenye magari wanapita, lakini anayepita ni mwenye gari ambayo yuko vizuri, ambayo imesimama juu. Ndio inaweza kupita kwenye ile barabara ya mchepuko kutoka pale Mwembeni kuja kutokea Hanam. Gari nyingine ndogo ukipisha gari yako unaionea huruma, utaiharibu. Kwa hiyo changamoto kubwa sasa imebaki kwamba tuna changamoto, wananchi wanatoka kule, wanatoka huku ng'ambo kuja kupanda daladala hapa. Baada ya kuona changamoto ni kubwa, tukamwambia mkandarasi, kwa kuwa ile njia imekuwa changamoto na daladala haziwezi kupita, basi yawe ni jukumu lake kutujengea kivuko cha nini, kama unavyokiona kile pale cha mbao na mirunda, ndio wakawa wanaifanya ile kazi. Lakini vijana wangu nao wenzao, kuna siku ambao mvua ilinyesha ikazoa daraja ile ambalo lijenga mkandarasi la mbao, mvua ikanyesha, vijana wakawa na ubunifu wa kwao kama unavyoona pale, wakatengeneza kile unachokiona kile kama kingalawa fulani, wakawavusha wananchi, lakini kwa kuwatoza, kwa kuwa wametengeneza wao wenyewe, hatukuweza kuwaambia watoe msaada kwa sababu wametumia material, kwa maana wametumia gharama. Hatukuweza kuwaambia watoe kama msaada, lakini wananchi wakasema kwamba imewasaidia kwa sababu kuvuka kwenda makazini imewasaidia, lakini tumeshindwa sisi kuwaambieni jamani, ondokeni. Ni kama kisehemu amefanya kama sehemu ya mradi, daraja likishaisha, lakini changamoto kama imeisha. Tunao changamoto ya barabara kwa ujumla. Barabara yetu hii kutoka kuanzia Kitunda mpaka Kivule, tuna mkandarasi ambaye yuko site anafanya kazi. Ni mkandarasi mmoja anaitwa Harrison and Son. Yule Harrison and Son ndiye amepewa kazi ya kuweka kilomita 3.2 kutuwekea lami kwa kiwango cha lami. Sasa yule bwana alipewa kazi toka mwaka jana, mkataba wake unavyosoma yuko site, lakini kwa kweli kiwango chake hakiridhishi sana. Yaani anasuasua. Sasa mradi huo unasimamiwa na TANROADS mkoa, sasa upo chini ya halmashauri, huko kwenye ngazi ya serikali, kwa sababu wanaofanya mradi huu ni mfuko wa TANROADS mkoa. Kwa hiyo wao ndio wasimamizi, japokuwa tunaendelea kuwasumbua kwamba watusaidie kwa haraka Ili mradi huu uishe kwa wakati, maana bado tunapata mateso makubwa wananchi kusafiri, magari yameharibika, iwe ni ya daladala ya mtu watu binafsi, kwa kweli kuna shida. Lakini niwaombe tu wananchi kwamba itakapokamilika mradi huo sasa wa barabara wa lami na daraja, tutakuwa tumepata nafuu ya kutembea kutoka Kivule mpaka Banana.